Nilikuja nilikuwa na shida hasa hasa, tulikuwa sehemu kwenye kikao sehemu. Baada ya kumaliza yale mazungumzo, baadaye nikahamia kwenye kiti kingine. Baada ya kukalia kile kiti, nikawa kama nimechoma miiba kwenye
Makalio.
makalio. Hiyo hali nilijikaza kiume, nikaivumilia mpaka nilipomaliza nikaenda nyumbani. Lakini hiyo hali iliendelea kuwasha kidogo, kama inawasha ile sehemu ya siri, inawasha sana. Sikumwambia mtu yeyote, maana mimi ni mwanaume. Nikajikaza tena. Wakati nimejikaza, nilikuwa naendelea na shughuli yangu ambayo iko pale nyumbani. Baadaye mwanamke aliniaga akasema, mimi nasafiri naenda kwetu kusalimia. Nikamwambia sawa, nilimpa nauli akaenda. Kwa hiyo nikabaki mimi peke yangu pale nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nikilala mguu naweka huko, mwingine naweka huko. Maana niko peke yangu kwenye kitanda. Najaribu kufanya usafi na nini, kuoga, ile hali haitoki. Baadaye nilimaliza kazi zangu zote ambazo nilikuwa nazifanya, huku hiyo hali ikiendelea, nikitumia dawa za kuzuia hiyo mpaka na nini, lakini hiyo hali haiishi. Nikasema hii ni nini? Siku moja nikasikia redioni mtumishi wa Mungu anaongea, nikachukua ile namba nikapiga. Ananiambia karibu kanisani njoo. Na kweli nilifika hapa. Nilichukua mafuta, aliniombea, nikachukua mafuta na maji nikawa natumia. Baada ya kuanza kujipaka, hiyo hali ikawa imepotea. Mpaka sasa hivi haijawahi kujirudia.
Sasa unasikia dawa zingine zote zilishindwa. Simesikia? Lakini alipochukua mafuta akajipaka, hiyo shida ikafanya